Kwa majina anaitwa Shukuru Shemsi Mwalembe, wengi wanapenda kuniita Director Sangatiti DMC. Mi katika maisha yangu kitu ambacho nakipenda, napenda kuigiza, lakini pia napenda kazi ya kudirect. Aliyenishauri kusoma uandishi wa habari, kwanza toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda mimi mwenyewe, lakini pia watu mbalimbali wali influence kwamba bwana hichi kitu nakiweza, ndio maana nikaja kusomea uandishi wa habari. Bado sijaoa na sina mpango saizi wa kuoa hadi pale ambapo nitapatia maisha, maana maisha yangu bado ni hoi hai. Mimi mwanamke ambaye ananivutia kwa kusema ukweli ni mwanamke misi cheupe, si unajua mimi mweusi, cheupe cheupe, kiwe kimisi kimisi, sipendi mwanamke libonge, napenda vimisi vimisi hivi, ndio mwanamke ambaye navutiwa naye. Ambaye ananifichia siri, hakika sijawahi kumwamini mtu yote, siri zangu naziwekaga mimi mwenyewe na hakuna, siwezi kumpa mtu siri yangu yani. Kitu ambacho siwezi kukisahau hadi leo na siwezi kukisahau, kuna siku niliibaga mboga, nilipigwa na mwiko, yani hadi saizi hapa pana alama, yani alama imechora kama kimoja hivi yani. Kwa yani nikijishikaga hivi wakati naoga nakumbuka, hapa nilipigwa na mwiko na mama. Yani hiyo siwezi kuisahau kamwe yani, kwa sababu pameshabaki kovu kabisa yani. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu cha kwanza ambacho ningekifanya, cha kwanza ni kuboresha miundombinu ya barabara, cha pili kubadilisha mfumo wa elimu. Ndio vitu ambavyo ningevifanya ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vijana wa Kitanzania, cha kwanza wajitume. Unajua vijana wengi saizi ni mambo ya mitandao sana, yaani wamesahau zile kazi zao za kutumia nguvu, wanategemea sana kazi za rahisi rahisi sana. Lakini pia vijana wa Kitanzania, ushauri wangu mwingine ni katika hali ya kiafya. Vijana wengi saizi wamejidekeza sana afya zao, tunajua ni legelege, lakini pia vijana wanapopata fursa waweze kuitumia.